Philip Omondi. Wachimba migodi wanne wameripotiwa kuangamia kwenye mgodi wa dhahabu ambao uliporomoka katika eneo la Lami Nyeusi, kaunti ya Pokot ya Magharibi. Waathiriwa hao ambao ni wanaume watatu, mwanamke mmoja, walizikwa na udongo uliolegea walipokuwa wakifanya kazi kwenye mashimo ya dhahabu. Kulingana na kamanda wa polisi sehemu ya Pokot ya Kati, Nelson Omwenga, maafisa wa usalama na vikosi vya kushughulikia dharura waliopoa miili hiyo na kuipeleka katika hifadhi ya maiti kwenye hospitali ya rufaa ya Kapenguria. Omwenga alithibitisha kisa hicho na kukihusisha na shughuli za uchimbaji madini zisizo salama katika sehemu hiyo.
Kuna watu ambayo wamefunika na shimo la dhahabu. Sisi tukajaribu kukimbia kufika mahali pa hapa, tukapata watu ndio kweli wameshibwa na shimo la dhahabu. Na harakati ya hawa wanaume ni watatu, alafu kuna mama mmoja, wote wako wanne. Waathiriwa kadhaa, karibu watu wa tisa hivi, ama tuseme tisa, watu wa tisa, na wote sahi wako kwa hosi. Kusema kweli, tuko na viongozi ambayo wanatulinda kwa hii nchi ama hii Kenya yetu ambayo tulichagua mpaka President William Ruto. Watu yake wanatoka asubuhi saa 12 wanaingia katika mazimo harakati ya kutafuta vitu ya ukula. Na ingawa yenyewe kweli hii msimu ambayo tunaingia ni wakati ya njaa. Je, viongozi mko wapi wakati watu wetu wanakufanga hivyo?
Sisi kama wamama wenye tunachunga maboma zetu, tunataka viongozi mtusaidie. Tumeumia sana kama wamama.
Gavana yetu, naomba uende uangalie watu hospitali wale wameumia, wasaidie kabisa.